Kila mmoja anadai ya kwamba amemwamini Allah jalla fi'ula, na kila mmoja anadai anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inakuwaje maisha yetu leo yamekuwa magumu? Imekuwaje leo riziki zetu zimekuwa za tabu kupatikana? Kila nyumba ambayo unayoingia leo ya Muislamu ambaye anadai kamwamini Allah jalla fi'ula, ambaye anadai ni mcha Mungu, leo haukosi dhiki ndani ya nyumba kama ile, haukosi tabu na maisha magumu ndani ya nyumba kama ile. Ni kwa nini imekuwa maisha yetu ni ya kuungaunga, maisha ya tabu? Hii yote inakuja wapi? Ma baqiya alislamu fi hayatina illa alasma, haujabaki Uislamu katika maisha yetu ya sasa isipokuwa yamebaki majina ya Kiislamu peke yake. Yule anaitwa Isa, yule anaitwa Muhammad, yule anaitwa Uthman, lakini maal asafi shadid, hayo ni majina ya Kiislamu, lakini ule Waislamu wenyewe haumo katika imani, haupo katika moyo, haupo katika maisha yao. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki zetu atazifanya rahisi, wakati leo unamkuta Muhammad ambaye jina lake ni la Kiislamu, lakini yale anayoyafanya Muhammad ndiyo anayoyafanya John, ndiyo anayoyafanya Peter. Imani iko wapi wakati huo? Leo John anakula riba, kadhalika Muhammad anakula riba. Leo John ni mzinifu, kadhalika Muhammad ni mzinifu. Leo John anakata uzao, hana haja na familia yake baada ya kupata pesa, kadhalika Muhammad pia ni hivyo hivyo. Yaani maana yake Uislamu kwetu umebaki majina peke yake, lakini ile imani ya kumwamini Allah jalla fi'ula na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, leo masala haya hakuna katika maisha yetu, hakuna katika majumba yetu sisi Waislamu. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala atampa njia ya kuyatoka matatizo alokuwa nayo, atampa mbinu ya kuweza kuyakimbia yale matatizo aliyokuwa nayo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumruzuku, atampa riziki mbalimbali kwa njia ambayo yeye mwenyewe Muislamu asiyoifikiria wala kuidhania ya kwamba ilikuwaje Mwenyezi Mungu akanipa. Umetoka nyumbani hauna lolote, hauna chochote, bali umemwamini Allah jalla fi'ula na kuamini mitume wake na kumcha Allah jalla fi'ula. Hauibi, haupigi ngeta, haupigi roba, unamuelekea Allah jalla fi'ula. Unaondoka, watoto wako umewaacha, hakuna chochote nyumbani, lakini Allah jalla fi'ula anajua kiumbe changu hichi nyumbani hakuna kitu, anamleta mtu ambaye ni sababu, anakupa fedha ambaye mtu mwenyewe humjui anatokea wapi. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Allah anamruzuku muumini huyo kwa njia ambayo yeye mwenyewe hakuifikiria wala kuidhania. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 2 mpaka nambari 3.